Jakaya Kikwete Convention Center pale Hazina juu. Kwa hiyo tumeona ni vyema mpango na mkakati wa serikali katika kuiendeleza miradi ya kimkakati. Kama mnavyofahamu kwamba tuna miradi ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bajeti hiyo imekwenda kugusa neema kwa wafanyakazi sambamba na wafanyabiashara na wafanyabiashara ndogo ndogo wakiwemo machinga, mama ntilie, bodaboda, bajaji. Tumeona namna gani ambavyo serikali imekwenda kufuta tozo mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunapambana kwa njia moja ama nyingine na umasikini. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kamati kuu ambayo ndiyo msimamizi wa ilani ya uchaguzi kupitia kwa wabunge wamefanya kazi nzuri sana na tunawapongeza sana. Kwa hiyo hayo nilisema nigusie kwa ufupi katika eneo la pongezi. Lakini kamati kuu imefanya jambo moja kubwa. Kama mnavyofahamu kwamba kuna uchaguzi mdogo katika jimbo la Konde, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Uchaguzi ambao tunategemea kwamba utafanyika ndani ya mwezi wa 7. Kwa hiyo kwa upande wa kamati kuu imefanya uteuzi wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye atasimama kwa nafasi ya ubunge katika jimbo hilo la Konde, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Kwa hiyo kamati kuu kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa imemteua ndugu Sheha Mpemba Faki kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi hiyo ya ubunge katika jimbo la Konde, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Naomba nirejee tena, ndugu Sheha Mpemba Faki ndiyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Konde, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Lakini kamati kuu, kama ambavyo mnafahamu kwamba hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uteuzi wa nafasi mbalimbali, lakini zaidi uteuzi wa karibuni ni uteuzi wa wakuu wa wilaya katika wilaya zetu, vijana, waandishi wa habari, makundi mbalimbali mtambuka, wakina mama, wote walipata nafasi ya kupata uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa nalo pia tunampongeza Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa hata ndani ya chama. Vijana wetu wa chama wengi wametoka wamekwenda kuwa wakuu wa wilaya kulingana na sifa zao na vigezo ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo nalo pia tunampongeza Mheshimiwa Rais, ama kamati kuu imempongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi mzuri, makini, ambao umeangalia vigezo vyote muhimu katika kuendesha nchi yetu, lakini vile vile umeangalia vigezo vyote muhimu katika kuhakikisha kwamba wanaokwenda kule wanakwenda kufanya kazi ya kumsaidia. Na sisi kama chama, kamati kuu imesisitiza kwamba tutaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumeahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi basi yanatekelezwa kwa kiwango ambacho tumekielekeza. Nyote mtakumbuka wakati wa bajeti ikiendelea, chama kilikuwa kikitoa maelekezo kwa serikali, na bahati nzuri maelekezo yale yote yamezingatiwa katika bajeti zote za serikali, na ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana maelekezo ambayo yalitolewa na chama ndiyo ambayo yameingia kwenye bajeti. Kwa hiyo tuna imani kwamba wakuu hawa wa wilaya ambao wameteuliwa karibuni watakuwa ni sehemu ya utekelezaji kwa upande wa serikali wa bajeti ambayo imepitishwa leo. Sasa tukitoka kwenye eneo hilo, eneo la mwisho ambalo nimetaka niwaeleze jioni hii ni eneo la uimarishaji wa chama chetu. Nyote mnafahamu kwamba aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Raymond Mangwala ameteuliwa kuwa DC wa Ngorongoro, lakini vile vile aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndugu Kheri James ameteuliwa kuwa DC wilaya ya Ubungo, lakini vile vile aliyekuwa makamo mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tabia Maulid Mwita naye ameteuliwa kule Zanzibar, amekuwa mwakilishi na baadaye amekuwa waziri katika Wizara ya Vijana. Sasa kwa kanuni yetu hii, kanuni ya uchaguzi wa CCM, ukisoma ibara ya 22 toleo la mwaka 2000 na toleo la mwaka 2022, hawa Kwa uteuzi huo ambao wameupata, wameondoka katika nafasi zao. Ni kusema kwamba nafasi hizo zote ziko wazi. Nafasi ya mwenyekiti iko wazi, nafasi ya makamu mwenyekiti iko wazi, na nafasi ya katibu mkuu iko wazi. Kwa hiyo nafasi hizo zitajazwa kwa utaratibu ambao chama kitaelekeza hapo baadaye. Lakini kwa leo naomba ni mtamke kwenu ndugu Kenani Kihongosi ameteuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Kenani Kihongosi alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Uteuzi wa juzi alipangiwa wilaya ya Iramba, lakini kabla ya hapo ndugu Kenani ameshika nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Iringa, lakini akawa mkimbiza mwenge kitaifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uweledi, ni mtu ambaye anaijua taasisi, ni mtu ambaye anakijua chama na ni mtu ambaye amekulia ndani ya chama chetu. Kabla ya nafasi zote hizo ameanzia chini kabisa mpaka ameweza kufika hapo alipofika. Kwa hiyo kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, imemteua ndugu Kenani Kihongosi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuanzia leo tarehe 22 Juni 2021. Kwa hiyo kwa hayo machache na kwa ufupi sana niwashukuru sana, endeleeni kutupa ushirikiano, tunawategemea sana, karibuni sana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kuna lolote? Tumemaliza. Nawashukuru sana. Naam. Naam, naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Rashid Chilao, wa magazeti ya Mwananchi. Katika kuziba hizo nafasi, kwa mfano nafasi ya katibu wa vijana, tunaamini kabisa kwamba DC wa Ubungo alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Kwenye nafasi za wale waliokuwa wajumbe wa kamati kuu, nini kimefanyika?
Asante, nadhani nimeeleza vizuri kwamba kwa mujibu wa chama chetu kinaendeshwa kwa katiba, kanuni na taratibu. Sasa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa CCM toleo la mwaka 2017, unapochaguliwa kwenye nafasi moja, basi nafasi nyingine automatically inakuwa imekufa. Kwa hiyo hata wao kwa kwenda kwenye utumishi wa umma, ina maana kwenye siasa sasa wanatakiwa nafasi hizi zibaki kuwa wazi. Kwa hiyo maelekezo ya kujaza nafasi zao yatatolewa baadaye, lakini kwa sasa hivi maelekezo ya kamati kuu ni kufanya uteuzi wa kumpata katibu mkuu wa Umoja wa Vijana. Katibu mkuu ambaye sasa yeye ndiyo mratibu na mtendaji wa kila siku, ambaye hata kama kutakuwa na maelekezo mengine yeye ndo atafanya kazi ya kuyaratibu. Kwa sasa hivi huwezi kusema kwamba labda kesho nitafanya nini. Nani mtendaji mkuu? Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kamati kuu ni kupata mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu ambaye sasa yeye ndo atakuja kuratibu, kama kuna maelekezo mengine yoyote atafanya kazi ya kuyaratibu. Kwa hiyo hao unaosema mwenyekiti wa vijana alikuwa mjumbe wa kamati kuu, makamu mwenyekiti alikuwa mjumbe wa NEC, kwa kanuni yetu hii nafasi zao ziko wazi sasa hivi.